KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu sana KASACO TV, na hii leo tumebahatika kwa mara nyingine tena kumuona mwenyekiti wa zoni ya tano ambaye anaenda kuiaga jamii hii leo akiwa anaelekea nchi ya tatu, lakini KASACO TV na Captain Eli Milagroso tumeamua kupiga naye story kadha wa kadha na kuhusiana na labda kile ambacho atakuwa ameacha. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanalibeba kwa dhati zaidi kanisa la Malkia wa Ubembe. Mwenyekiti, habari ya saizi?
Salama.
Ni hapa kuna sherehe, hatujui kipi ambacho kinaendelea hii leo.
Hapa kuna sherehe ya safari yangu ya kwenda Marekani. Kwa hiyo familia, majirani na kanisa wote wanakuja kunisindikiza kwa siku ya leo.
Yes, ni kwamba mwenyekiti ulikuwa ni moja kati ya watu ambao watu walikuwa wanahitaji zaidi na moja kati ya watu ambao wamewasaidia wanajamii wa kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu kwa muda mrefu sana. Umeliacha wapi taifa la wakimbizi kwa ujumla?
Sawa, nashukuru kwanza KASACO TV kuja kunioji kwa asubuhi ya leo. Kweli unavyoongea ni sahihi. Nimesaidia sana jamii ya wakimbizi pande zote mbili, Burundi na Congolese. Asikuwa na ubaguzi wa kitaifa. Lakini mpaka sasa kuondoka kwangu hakujasababisha watu wahuzunike sana ama kambi ibaki na makiwa sana, kwa sababu ninajua nimeacha viongozi wengine mashupavu watakayesimama kwa nafasi yangu na kuitetelea jamii ya wakimbizi katika kambi ya Nyarugusu.
Yes, ulivyoondoka na ulivyobandikwa kwenda USA mpaka sasa hivi safari inaanza hii leo, unahisi labda wanajamii wa zoni ya tano wamelichukuliaje hilo swala?
Ndugu yangu, ni masikitiko makubwa endapo mtu hataki kuachwa, anataka kuishi na mtu, lakini kilichotokea basi ni Mwenyezi Mungu alichokipanga. Ni lazima niende, wabaki na majonzi, lakini Mungu atawafuta majonzi.
Ya, nimeona hapa kuna watu mbalimbali lakini pia Malkia wa Ubembe ambao nimewaona wamefurika kweli kweli hii leo wakija kukuaga kwenye kanisa. Ulikuwa na nafasi gani?
Kwenye kanisa la Malkia wa Ubembe ndio maana umewaona hapa. Kwanza niko mzee wa kanisa. Cha pili niko kondi wa kwaya Record Band Matumaini BS. Na ndio maana umewaona wote wako hapa kuja kunisindikiza kwa siku ya leo.
Yes, ni kwamba uwepo mkubwa wa kwako ulikuwa unalisaidia kanisa pia la Malkia wa Ubembe, lakini umeondoka, unahisi labda nafasi ya ukondakta kuipeleka kanisa kuna mtu atakayeumudu kama ulivyokuwa unaifanya?
Nina matumaini makubwa, ndio pale niliongea hata kwenye zone. Kanisa hili hata mimi nikiama leo ama kufa wanavyoita ndugu zetu, Mungu atatengeneza mwingine, yawezekana atakuwa zaidi yangu kuliko mimi. Ninayo matumaini, niliowaacha nimewaacha tena mikononi ya Mungu na watafanya kazi tofauti na mimi.
Yes, unasema Mungu atatengeneza, yani ulitengenezwa wewe na Mungu, aidha kuna mtu labda alipita mbele yako kwenye nafasi hiyo akawa amekutengeneza wewe?
Nimepokea imani hili, lakini Mungu ndio amenitengeneza, kwa sababu mwanadamu aweze akatengeneza mwanadamu mwingine tofauti na Mungu. Kwa sababu Mungu anamuumba mtu alafu anampa kipaji cha kazi. Kama unavyosikia huu wimbo unaimbwa hapo, umetengenezwa na kijana mdogo sana. Nimemfunda mimi, lakini yeye ni zaidi yangu. Sasa
Mwalimu ambaye labda ana viwango vya kuzidi mwanafunzi, yani mwanafunzi ambaye ana viwango vya kuzidi mwalimu. Ni kwamba nafasi hiyo ya kanisa utakuwa umeiachia nani? Kwa sababu mpaka umeondoka, kikao cha dharura tayari kimefanyika na itakuwa labda ni fursa kwako kumwacha mtu, yani kumwambia fulani labda ndio nitakuwa nimewaachia nyewe kama vile kanisa aliyeandaliwa na mimi, lakini pia Mungu yupo nyuma yake.
Kanisa ina muongozi wake, lakini kwenye kundi la kanisa la uimbaji kuna mtu nimemwacha anasimamia hao vijana, anaitwa Machimbo Ayubu.
Unahisi labda atafanya kama ulivyokuwa unafanya?
Nina matumaini atafanya hilo, kwa sababu tayari anajua nilichokifanya na anajua nilichowafundisha.
Yes, upo umefanya hiyo kazi ya kulibeba hilo kwaya kwa takriban miaka mingapi?
Hii nimeanza tangia Ruguvu, kambi ya Ruguvu mpaka sasa kufika Nyarugusu nikingali ninaibeba hiyo kwaya.
Leo unakuja kuiacha kwa mshangao mkubwa. Una jambo gani labda la kuambia Malkia kwa ujumla ambao mliishi nao kwa miaka mingi mpaka sasa hivi unawahaga, lakini hujawaacha, bado uko nao kiimani lakini pia kimwili?
Ninakuja kutoa tu shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kanisa la Malkia wa Ubembe nimewaacha wako vizuri na watatetereka endapo nimetoka, lakini ninajua wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na Mungu yu pamoja nao. Kwenda kwangu hakuja kuwa sababu la kutikisika kitu. Nimewaachia uwezo wa Mwenyezi Mungu wanao kama na mimi nilivyoupewa na wenyewe walivyoupokea. Kwa hiyo najua atafanya kila kiwezekanalo.
Yes, nirudi labda upande wa michezo na burudani. Ulikuwa ni mwenyekiti ambaye ulikuwa unasimamia michezo na burudani, lakini kwa mshangao kama nilivyosema, tabaka zote tatu, mwenyekiti wa zoni, lakini pia kiongozi wa kanisa, hii leo ulikuwa ni mmoja kati ya watu wakubwa zaidi kwenye bodi ya michezo na umetuacha tukiwa bado hatuna imani ya kupata mtu ambaye atakuja labda kukizi mahitaji, aidha kufanya majukumu ambayo ulikuwa unayafanya upande wa michezo. Nafasi ya pili na yenyewe upande wa michezo patakaaje mpaka sasa hivi?
Kwanza nimeshukuru, nimerudi tena mara ya pili KASACO TV kuwapongeza sana. Anayeongea leo aliyekuwa dizoni wa michezo ama waziri wa michezo, nina hakika ameagana na nie kwa siku ya leo. Na ulichofanya ni vema kuja kunioji. Usingefika bila kunioji, hata na mimi ningeenda na kitu fulani rohoni kwangu kwako. Umeuliza vizuri. Soka la kambini Nyarugusu nimeliacha liko sawa. Lakini nimeshukuru tu kwa miula yako miwili ulioitengeneza na kuandaa mashindano katika kambi. Nimeona Mungu amekujalia na ligi zako zote zimeenda utaratibu, hakukuwa vurugu yoyote wala plenty kwenye ofisi yoyote ile. Tofauti na ligi iliyofanyika ya King Villa TV. Hiyo ilileta changamoto sana. Ya kwako imekwenda salama, watoto wadogo imeenda salama. Ligi tatu hizi nimezisimamia kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi na imeenda salama. Na ninakuombea Mwenyezi Mungu, endapo sipo, najua utatenda vizuri nyuma yangu na mambo yatakuwa salama. Lakini sitakuambia nimemteua nani mimi kama aliyekuwa waziri. Uteuzi unatoka kwenye ofisi ya kambi. Utakayepewa shirikiana naye aendeshe ligi salama kama nilivyoendesha ligi zako vizuri salama, bila plente, bila vurugu.
Una kitu gani labda cha kuwaambia wanamichezo ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia channel ya KASACO TV?
Mimi tu nakwenda kuwaasa wana michezo warudi kufata sheria za soka za michezo za kimataifa na sheria za kambi. Kwa hiyo kila mtu tu asimamie hapo, wenye viti wa bilabu, shirikisho yenyewe, na atakaye kuja kukaimu nafasi yangu naye afate hizo hizo taratibu kwa kuendesha soka kambini kwa amani na usalama.
Yes, kuna swali ambalo kwenye kikao cha kutathmini ligi ya kwanza ya KASACO kulikuwa na mjumbe mmoja kutoka timu ya Hodari najua aliyesema kwamba kwenye bodi ya michezo wanaoenda Marekani wanakuwa hawasapoti sana michezo, na wewe hii leo umebarikiwa na utakuwa unatuhaga kwa ajili ya kuelekea huko huko Marekani kwenye nafasi ya uongozi ulikuwepo na ulikuwa mtu mkubwa sana kwenye bodi, maana ni waziri wa michezo. Huna imani hata siku moja kuja kuwasimamisha vijana kwa ajili ya kuwaburudisha kuhusiana na kile ambacho tunasema mashindano ya kabumbu?
Ni nataka mniombee Mungu, kwa sababu anayeandaa mchuano wa KASACO TV, maandalizi haya Mwenyezi Mungu yuko naye. Na mimi tu wanasoka sitawaahidi nitafanya kesho ama kesho kutwa, lakini Mungu akinijalia, yule atakayekuwa kwenye shirikisho ama msimamizi wa soka kambini Nyarugusu, basi na mimi nitajaribu kujiandaa kwa uwezo wangu nilionao.
Neno moja labda kwa wanakambi wote kwenye tabaka zote labda ambao utakuwa unawaacha kwa upweke mkubwa sana.
Kambi nzima ninasema isibaki na upweke, kwa sababu ninajua viongozi wengine wapo. Soka nayo isibaki na upweke. Najua mwenyekiti wa shirikisho Abema Yele Kinwa akiambatana na mzee wa nizamu Murisho na kamisa Kaskile Nemedi na Mpenda. Kwa hiyo ninawaombea tu kazi njema, washirikiane kwa kuendesha gurudumu hili la kambi ya Nyarugusu kwenye spoti Nyarugusu.
Yes, kwa majina labda ya asili.
Mimi kwa majina ya asili ninaitwa Huseni Omari Juma, jina maarufu Maelo.
Alikuwa ni Huseni Omari Juma, jina maarufu Maelo, mmoja kati ya watu ambao wanajamii watakuwa wanawamisi kwa kiwango kikubwa zaidi, si KASACO TV peke yake bali wanamichezo kwa ujumla, lakini kanisa la tatu la Malkia wa Ubembe, michezo na burudani kwa ngazi ya vijana hapa kambini. Mimi ni Captain El Milagroso, KASACO TV. Like, comment, share na kusubscribe. Sele nyuma ya kamera.
KASACO TV, we make it happen.